Bwana vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kwema. Bwana nakuita nani?
Kwema kabisa. Mimi KIWALE.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge, na furaha, unajua furaha hii nafurahia.
Ndio.
Japo tumeshinda goli moja. Sio kawaida yetu uwanja huu kushinda goli moja.
Ndio.
Uwanja huu tumezoea goli kuanzia 4, 5, 3, tumekosa 2, lakini leo JKT wamejaribu kukaza kidogo, yani wanakuwa wanakaza, lakini
Ndio. Shangaa JKT sio poa, game tano zilizopita hawajafungwa ujue.
kwetu ni mtoto tu. Yaani JKT kwetu hawezi kulala na hela, atalala na nepi.
Ya.
Kwa hiyo pointi 3 kwa JKT ilikuwa ni muhimu, sema tu alikuwa anajichelewesha.
Dakika za jioni.
Unajua kuna system watu hawaijui. Simba hata ifike dakika ngapi, tukishasema tunashinda ujue tunashinda. Yaani hiyo lazima. Kwa hiyo watu sisi tumekaa kule tulikuwa tunajua kabisa hii lazima tushinde. Yaani ushindi kwetu ulikuwa ni lazima. Na safari ndio tunaenda kuwaonyesha kwamba tunachukua ubingwa huku tunarekebisha kikosi.
Ndio.
Yaani haijawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania na ligi zote. Timu inarekebisha kikosi na tunashinda, tunachukua ubingwa. Kwa mara ya kwanza inaenda kutokea.
Kwako man of the match kwenye hii game nani?
Man of the match mimi kwangu ni yule Yakubu Selemani. Yakobo Selemani yule goalkeeper wa nanio wa JKT.
Wa JKT. Kafanya kazi.
Yule kafanya kazi kubwa sana. Unajua magoli mengi kazuia yeye. Yaani yeye ndo amefanya hii mechi iwe ngumu. Umeona amejaribu kuonyesha ubora katika makipa ambao nawaweka kwenye top 3. Yule ndio ni wa kwanza kwangu mimi. Kipa mzuri sana. Yaani kipa ambaye anaonyesha kwamba yeye ni nani akishakaa golini.
Ndio.
Mimi binafsi yangu ndo man of the match. Sijaona mtu mwingine yeyote.
Unataka kuniambia Simba umwangalie. Umwangalie vizuri.
Angalie kwa jicho la mbali. Yaani angalie jicho la mbali useme huyu ndo yeye. Yaani yule kipa anatufaa. Hata timu za taifa yule anafaa sana.
Bwana wewe mtu wa mpira nilijua utasema bwana ua.
Hamna. Unajua mimi naangalia mpira. Unajua unapoangalia mpira jaribu kuangalia mpira halisia unavyocheza, umeona? Leo JKT walisema tunazuia na kweli walikuwa wanazuia, walikuwa wanaenda kufanikiwa, na yule kipa alisema kabisa si hatufungwi leo. Kwa hiyo amejaribu na yeye kuonyesha. Mimi binafsi kwa mipira iliyopigwa golini na kitu alichokionyesha, big up sana yule golikipa.
Bwana shukrani.
Hata kipa wetu pale hajafika siku ya leo. Hajafika.
Kamara alikuwa anasoma gazeti.
Kama alikuwa anasoma gazeti.
Bwana shukrani bwana.
Umeona? Nashukuru sana bwana.
Ya mtazamaji. Tumewasikia mashabiki wa JKT Tanzania wakijivunia kile ambacho timu yao imekionyesha kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi nao wakifurahia pointi tatu muhimu ambazo wamezipata kwenye uwanja huu wa KMC Complex. Mimi naitwa Elia Solomon wa Mwananchi Digital. Asante.